Ngojeni kwanza.
And briefly are the following are the facts surrounding the threats. There are two incidents, so I'll start with incident one. Incident one of Honorable Duale and Honorable Murkomen. On Monday, November 25th, 2019, as the party leader of Maendeleo Chap Chap, I was at State House to witness His Excellency President Uhuru Kenyatta receive the Building Bridges Initiative report. While awaiting for the function to start, I was conversing with fellow leaders and politely greeted the majority leader of the National Assembly, Honorable Aden Barre Duale, who was engaged in conversation with Majority Leader of the Senate, Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen. Honorable Duale and Honorable Murkomen made the following threats to me. Duale, wewe, what is wrong with you? Me, what do you mean, my friend? Duale, you've been attacking us and we will deal with you. Me, how have I been attacking you? Murkomen, we wacha zako, we have to teach you a lesson. Me, what have I done? When did I attack either of you? Duale, when you attack our team, you attack us. Me, team? Murkomen, you've been attacking the DP. Duale, ukiguza DP, unaguza sisi. For me, I don't get you. Honorable Duale, you and I get along very well. Murkomen, huyu niachie, I will fix him. Then Murkomen walked away to speak to someone else. Then me to Duale, ndugu yangu, you should not be threatening me. We ni jirani. You remember the time you said in parliament that terrorists should not only attack Eastleigh or Garissa, but should also attack Machakos? I defended you and said that you used it just as an example and you could have mentioned any city in Kenya. Duale, utafanya nini? Wewe unajua there are 50,000 Kambas in Garissa and I can deal with them. Shocked by his utterances, I walked away from him. I have been quite disturbed by these threats to my life and that of my family, and do believe that Dr. William Ruto is serious and capable of carrying out his threat to my life and general welfare. I therefore ask the police to investigate the matter and also provide me with upgraded and extra security. I strongly believe that the above highlighted words constitute a criminal offense and offend our constitutional order. Our Bill of Rights guarantees every Kenyan their right of speech. For anyone to use criminal threats to infringe on my God-given human rights should, to say the least, be punished in accordance with our laws. Lastly, and very important, due to Kenya's history of political assassinations, political violence, and intolerance, the seriousness of these threats can't be gainsaid. However, I will remain unshaken. I am not a coward, and I will speak the truth as I know it with no fear of contradiction. I call upon all Kenyans of goodwill to hold me in prayer. God bless you, and God bless Kenya. I'm writing to bring to your attention the fact that the above named persons have on two different occasions threatened me with unspecified consequences because of my statements on national issues. After thinking through their threats, I have come to the conclusion that the same can be treated lightly and decided to go public for the sake of my personal security and safety. I'm putting this forth before Kenyans so that should anything unusual happen to me or members of my family or my associates, the three can be held accountable. I have reported this matter to Kilimani Police Station so that formal investigations can commence, and the OB number is number 50/16/12/2019. I also write to request for beefing up of my personal security, and briefly are the following are the facts surrounding the threats. Incident 2. On the evening of Wednesday, December 11, 2019, I was a guest at State House for a banquet in honor of the Barbados Prime Minister, Right Honorable Mia Mottley. During the function, guests were mingling and talking to each other after the official speeches and toasts. I was standing in conversation with His Excellency Raila Amolo Odinga and other leaders. Someone came to speak to Honorable Raila, and as I turned to go and speak to another leader, I came face to face with His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Dr. William Kipchirchir Samoei Arap Ruto, who was in the company of Honorable Aden Duale, Majority Leader of the National Assembly. I greeted His Excellency Dr. Ruto and I extended my hand. Me, hello, Your Excellency. Ruto, holding on to my hand. We jamaa umekuwa ukinichapa sana. Me, Your Excellency. Ruto, still holding on to my hand tightly. Wewe lazima sasa nikugonge. Nitakugonga. Me, Your Excellency. Sir, maybe we can speak about... I started. Ruto pushing me aside. We ngoja utaona. Duale pointing at my chest, si tulikwambia. Then they walked away. I was petrified not only by the life-threatening words uttered by Dr. William Ruto, but by the intensity of his eyes and angry tone of voice. I turned back to where Right Honorable Raila Odinga was, and I told him what had transpired not far from where he was standing. I also mentioned these threats to four other senior government officials during the event. Nimepata tishio kwa maisha yangu ambayo ilitokea kwa siku mbili tofauti. Siku ya kwanza tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu nikiwa kule Ikulu, ambao nilitishwa na Mheshimiwa Aden Duale pamoja na Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen, ambao aliniambia kwamba nina tabia ya kuwashambulia. Nikauliza nawashambulia vipi? Wakaniambia wewe tutakufunza funzo kwa sababu umekuwa ukimshambulia Deputy President William Ruto. Nikapigwa na mshangao, nikaulizwa lini, kwa sababu mimi hao ni marafiki wangu, siishambulia mtu yeyote mimi. Naongea ukweli, naongea kuhusu ufisadi, naongea kuhusu hali ya Kenya yetu, hali ya uchumi, siwataji watu majina. Nikashindwa kwa nini. Nilishtuka pia wakati Mheshimiwa Duale nilipomwambia, ndugu yangu, mbona unanitishia? Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wewe ni jirani, hata nimekuja nimesimama na wewe. Wakati mmoja ulitamka kwa bunge ya kwamba ukauliza ni kwa nini hawa magaidi kila wakati wanashambulia Eastleigh, wanashambulia Garissa, mbona washambulie mahali kama Machakos? Mi nikasema Duale alikuwa anapeana tu mfano, angesema Mombasa pengine na pengine, alitaja Machakos kwa sababu pengine Machakos inatajwa kila wakati kwa sababu ile maendeleo tuko nayo Machakos. Nilikutetea. Yeye akaniambia kwani utafanya nini? Haujui ya kwamba huko Garissa niko na Wakamba 50,000 na naweza, I can deal with them, naweza wafunza funzo. Basically alisema hivyo. Nikaona huyu mtu pengine hatuelewani vizuri vile anaongea, nikaachana na yeye. Ya pili ni kwamba tarehe 11 mwezi wa 12 nilikuwa pia Ikulu katika sherehe tumealikwa maalum ya mgeni wa Rais Uhuru Kenyatta aliyekuwa amekuja kutoka Barbados. Tukiwa hapo nilikuwa na Mheshimiwa Raila Odinga tukiwa tunaongea, na wakati viongozi walikuwa wanapita wakisalimiana, nikakutana na Mheshimiwa William Ruto, nikampa mkono na nikamsalimia kwa desturi, hata nikamuinamishia kichwa, na yeye akanishika mkono kwa nguvu, akaniambia, wewe jamaa, umekuwa, umesikia vile nimesema, umekuwa ukinishambulia na sasa lazima nikugonge na nitakugonga, nitakufunza funzo. Basically akasema hivyo. Ni jambo ambalo limetatanisha sana. Nilikuwa nimenyamaza tu kwa sababu najua mambo yametokea State House, pia unapea State House heshima yake. Lakini baada ya kujadili na familia yangu na marafiki na wengine, nikaona ni tishio kubwa. Na katika nchi yetu ya Kenya ambao tunaona watu wa kisiasa wengi wamepotea na wameaga dunia na wameuawa, nikasema kwamba lazima niwaeleze wa Kenya tishio hizi, kwa sababu nachukulia kwa hali ya juu, ndio chochote kikitokea kwangu ama kwa jamii yangu, mnajua nani ataulizwa swali. Kwa sababu hawa watu vile nimewaona, nilimuona vile Mheshimiwa Ruto alivyoniangalia, vile aliongea na sauti ya ukali sana, na nimeangalia katika historia ya Kenya, na mimi naamini ya kwamba yeye pia ana nguvu ya kufanya mambo hayo ambayo anasema, na sielewi anamaanisha nini akisema kwamba atanigonga, kwa sababu kugonga mtu ni kucrush mtu, ni kumaliza mtu. Kwa hivyo nikasema wacha nije hapa ni ripoti kabisa na niwaelezee pia Wakenya waweze kufahamu tishio hili. Mimi basi shtuliwi, nitaendelea kuongea ukweli. Tuna shida nyingi katika nchi yetu ya Kenya.
Vijana hawana kazi, ufisadi umenawiri, matajiri wanaendelea kuwa matajiri, maskini wanaendelea kuwa matajiri wa mwisho. Umaskini umekuwa ni kama wimbo. Kuna shida nyingi katika nchi yetu. Lazima tuwe na uhusiano mwema, tujenge nchi yetu na tuwe na hali ya kiuchumi na viongozi wanaojali maslahi ya nchi yetu. Na mimi sitaogopa kuendelea kuongea kuhusu wanyonge. Mimi nimekuwa kama sauti ya wanyonge katika nchi yetu ya Kenya. Tukiendelea kukaa hivi, itakuwa tu ni wale wanajuana na watu ndio wanasonga mbele na sisi wengine wote tunabakia hapa katika hali ya umaskini, na sitakubali kabisa. Kama kiongozi nilipigiwa kura, nitaendelea. Pia katika mwito wangu wa kuitisha kiti changu cha kuwa rais wa nchi yetu 2022, sitatishwa, nikome. Nitaendelea na mwito huo kama kijana ambaye najua kwamba ninaweza fanyia kazi nchi yetu. Kwa hivyo sitatishwa na mtu yoyote, nilegeze huo mwito wangu. I will not let anybody constrain my dream. It is the right of every Kenyan young man and young woman to dream for any high office and to achieve that dream and not be threatened or cajoled to give up their aspirations.